Mpenzi mtazamaji wa runinga uipendayo ya Undugu TV, tunao wingi wa shukrani alfajiri ya leo kwa sababu ya Mungu kutupatia nafasi ya kuona uhai na kutupa uzima tukiwa wingi wa afya. Basi ningelipenda kukaribisha siku ya leo katika kipindi chako, kipindi ukipendacho sana, kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Ni matumaini yangu katikati ya wiki yote tangu tulipoanza wiki hii umekuwa ukibarikiwa kupitia kwa neno la Mungu, umekuwa ukibarikiwa na mtumishi wa Mungu, na hata zaidi umekuwa ukiinuliwa kupitia maombi ambayo tumekuwa tukiyapata. Basi Jumamosi ya leo ningelipenda kukukaribisha tena katika kipindi chako, kipindi ukipendacho. Na kama ilivyo kawaida, tunaye mtumishi wa Mungu Pastor Lucy Michael ambaye amekuwa pamoja nasi katikati ya wiki hii. Atazidi na kutuhudumia, ataweza kuwa pamoja nasi katika neno la siku ya leo. Lakini kabla ya neno, tutaweza kubarikiwa na kibao cha wimbo, alafu tupate maombi na mtumishi wa Mungu ataweza na kuendelea. Karibu sana tukapate kubarikiwa pamoja. Asante.
Hakika mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hujambo? Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama. Na hata kama kunaweza kuwa na wengine wameamka, mtu anaulizia, nimeamka, sina kitu cha kufungua kinywa, sina chai, sina hili na lile, ninaumwa. Labda umelala pale katika kochi lako, unasema unahisi hii na hili, mwili wako unakuuma. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo nakwambia ya kwamba shukuru Mungu tu kwa sababu ya huo uhai, hata kama umeamka ukiwa katika hali gani. Na pia nikiweza kukaribisha katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, nakwambia kwamba karibia karibia, ili tukaweze kubarikiwa pamoja, tukaweze kunyunyiziwa baraka za Mwenyezi Mungu pamoja. Na hizo baraka na neno la Mungu unaletewa nami kama vile umeweza kusikia Pastor Lucy Michael kutoka kanisa la ABC ya Munyu. Asubuhi ya leo tunapoendelea na kumalizia hii wiki, asubuhi ya leo tunaangalia neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 121. Zaburi 121 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Hiyo ni sura hiyo tu ya 121, ni sura mzima iko na mistari 8 tu, na hapo ndipo tutaweza kutoa neno la Mungu. Na kabla ya pale, ninakuomba tukaweze kuomba pamoja. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, asubuhi ya leo tunakuja mbele zako tukisema ni asante kwa sababu umeweza kutulinda usiku kucha, umeweza kutubariki na uhai asubuhi ya leo. Pia neno lako liko mbele yetu. Ninakuomba Mungu ishie milele, na ili Bwana ukaweze kuwa pamoja nasi, ukaweze kutuongoza, ukaweze kunitumia, na ili Baba nikaweze kubariki mtazamaji na neno lako kama vile umeweza kupanga kwa siku ya leo. Tembelee Bwana na uende nasi, Roho wako Mtakatifu Baba, na kuomba na ili asiweze kutuacha kamwe, bali akaweze kuwa mwalimu kwetu katika kila fundisho. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mpenzi mtazamaji, kama vile nimetangulia kusema, Zaburi 121 mstari huo wa kwanza mpaka wa 8, neno linasema hivi: nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu hu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Asiuache mguu wako usongezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua alitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Siku ya leo, asubuhi ya leo, ambapo najua wengi tu wanajiandaa ili wakaweze kuenda makanisani kwa ajili ya Sabato. Nataka kuambia ya kwamba mwanzo baraka tunazipata hapa hapa na zile zingine unaenda nazo mpaka kwa kanisa. Neno la Mungu kwa siku ya leo, nataka nikutie nguvu, nikutie moyo, na ningetaka ukaweze kusema hili: In you I trust alone. In you I trust alone. Ni wewe ninayekuamini pekee. Ni wewe ninayekuamini pekee. Nikikupatia historia kidogo tu ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walitoka katika mji mkuu ambao unaitwa Yerusalemu. Na kwa wale ambao wameweza kusoma soma na kuelewa, Yerusalemu ni mji ambao ulikuwa umezungukwa na milima mingi sana. Unapoanza kufikiria juu ya mlima, najua kila mmoja na watu wengi, kila mmoja ni kama anaelewa na anajua mlima ni nini. Mlima unaweza sema ni mahali pa juu sana. Na unapoangalia mlima, unaweza angalia, unaona ukiwa chini mpaka uinue kichwa yako ili ukaweze kuona. Ukiona mlima unaweza ona ukiwa ile side nyingine uweze ukaona side ile nyingine. Ni mahali pa juu, tunaweza sema hivyo, juu ya mlima. Unakumbuka maandiko yanayosema kwamba Bwana anatuzunguka kama vile Yerusalemu inavyozungukwa na milima. Hivyo basi Yerusalemu inazungukwa na milima. Ninaozungumzia ni wana wa Israeli, wako pale Babiloni, wanapitia hali ya mateso, wanapitia hali ngumu sana ambazo zinawafanya kulia na hata kukumbuka kule walikotoka. Na wanapokumbuka kule walikotoka, wanafikiria na wanainua macho yao kuangalia hiyo milima iliyo kule Yerusalemu sasa. Na wanatamani wangeweza kurudi pale. Kile ambacho hawakujua ni kwamba milima tu ni physical, yani unaweza shika na mkono ikashikika. Lakini msaada wao haungetoka pale pekee. Na wakati Hezekia anazungumza na wao, anawaambia toeni macho yenu kwa mlima, kwa mahali palipo juu, rudisheni macho yenu kwa Mungu pekee. Anaongea na wao akiwaambia, toeni macho yenu pale kwa ule mlima mnaoona, ule mlima ambao unaweza shika ukashikika, ambao ni kitu unaweza shika tu na mkono, ambapo aliweza kusema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana. Anawakumbusha msaada wao u katika Bwana. Msaada wao sio ule tu milima, kwa sababu walikuwa Yerusalemu walizoea kuzungukwa na milima. Hata wakati wa vita watu wanaweza kimbia na kujificha huko kwa milima, lakini wakaweza kuona ile milima ndiyo msaada yao kwao. Lakini Hezekia anawakumbusha, anawaambia toeni macho yenu kwa ile pale mahali pa juu sana, toeni hapo. Kuna msaada mwingine wenu na msaada wenu ni Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana unapopitia katika shida mbalimbali kama hawa Waisraeli. Ni rahisi sana uone Mungu ameweza kukusahau. Uone Mungu ni kama aliweza kukuachilia kwa maadui zako. Uone kama Mungu ni kama amekuacha ili ile shida ikaweza kukumaliza. Hapana. Hapana. Mungu hajakuachilia. Asubuhi ya leo ninakuambia ya kwamba toa macho yako kwa ule mlima. Toa mlima, naweza linganisha na hili. Unaweza kuwa uko mahali na wewe ukiangalia unaona kwa sababu maybe kwenu kuna mtu fulani, unaweka macho yako pale, huyo mtu ni yeye ataweza kukusaidia. Unaangalia, unaweka macho yako kwa rafiki yako, unaangalia, unaona huyu hawezi akaniangusha. Unaangalia kwamba unaona huyu nikimwendea lazima nitasaidika. Lakini ule wakati unafika na unamuendea, unaenda huyo mtu anakuangusha flat. Ulikuwa umeamini kabisa kabisa huyo ni yeye atanisaidia. Lakini unaenda unapata hapana, sio vile ulivyokuwa unafikiria. Unaweza hata mwanarika, unaweza hata weka mafikira yako na matumaini yako kwa mtu fulani. Wacha niseme lugha ingine watu huwa wanatumia godfathers. Unaweza sema mimi baba yangu anafanya kazi katika kampani fulani. Unaweza sema hata nikikosa kusoma vizuri hapo nitatafutiwa tu kanjia kwa sababu angole yangu ako pale, anti yangu ako pale. Nimesema uko na godfather mahali. Wewe ukiangalia tu unaona we huyo godfather lazima nitasaidika. Lazima nikifika kwa ile ofisi kama ni interviews na lazima hata kama sitakuwa nimepita lazima nichukuliwe kwa sababu niko na godfather pale. Mpenzi mtazamaji, anza kutoa macho yako kwa godfathers. Anza kuweka macho yako kwa Mungu. Anza kuweka macho yako kwa Mwenyezi Mungu. Enda kwa magoti, lilia Mwenyezi Mungu. Lia, lilia Mungu. Mwambie kitu ambacho uko na shinda nacho. Mwambie tu. Mwambie. Masikio yake yako wazi, anakusikiliza. Macho yake yanakutazama. Toa macho yako kwa binadamu. Binadamu anajua kuangusha. I tell you. Binadamu huyo unayemuona huyo ako pale, lazima niingie. Anaweza kukuangusha mpaka unapatwa na ugonjwa mwingine, unaanza kujiuliza na ni mimi aje. Binadamu anajua kuangusha. Binadamu anajua kuweka kuambia vitu ambazo zinaweza kukufurahisha kwa wakati huu, lakini kesho yake huo unalia. Unatoka mahali ukisema huyu nikimwendea tu hii karo nitapata ya mtoto. Huyu nikimwendea tu chakula ya mtoto lazima nipate. Lakini unapoenda pale unaambia mtu haja zako zote, fulani wa fulani nilikuwa nakuomba unisaidie na hii. Fulani wa fulani nilikuwa nakuomba unisaidie, mtoto wangu amefanya hivi, na anakuambia enda ulete makaratasi. Kimuletea tu nakwambia haya, enda. Wewe unaenda ukiwa na matumaini mengi sana kwa yule mtu ataweza kukusaidia. Lakini punde tu ulipotoka tu kwa mlango, yale makaratasi hata hayakuangaliwa kwa dustbin, pap. Na wewe umetoka ukiwa na matumaini mengi sana. Ni kwa sababu umesahau kwamba msaada wako hu katika Bwana.
Toa macho yako kwa huyo binadamu. Toa. Hata kama utamwendea, mtangulize Mungu mbele. Macho yako yaanze kutazama mbingu kwa yule ambaye upeana. Acha sana kutumainia watu. Kutumainia watu, hiyo itakuangusha mpaka ushangae. Unaendea mtu unamwambia mambo yako yote, unaongea na yeye, unamwambia niko na hii shida yangu ni hii, bwana yangu nini siku hizi anifanyie, lakini unapotoka pale anaanza kuitana, hata kama hakuwa na credit anaweza kopa hata credo, aanze kupigia watu wale wengine. Fulani unapomuona tu hivi, bwana yake anafanya hivi na vile. Ambia Mungu, macho yako yamtazame Mwenyezi Mungu. Mambo ya familia yako endea Mungu. Acha kuona huyo tu ndiye ataweza kukusaidia. Hata kama ataweza kukusaidia, tanguliza na Mungu. Enda mbele za Mungu. Na wakati unapomwendea utapata Mungu ashafika mahala pale na ameweza kuongea na yeye. Wana wa Israeli walikuwa wanatamani tungekuwa tu huko. Tulikuwa katika nchi yetu ambayo inazungukwa na milima. Mahali ambapo tungeweza hata kuinua na kuona, tunaweza jificha hata huko. Lakini hapa milima hakuna. Usijichukie mpendwa mtazamaji. Usijichukie kabisa. Kuna Mungu. Kuna Mungu. Kuna Mungu ambaye ni msaada wako. Unapomuita ataitika. Unapomuomba atakujibu. Na majibu yake ukaweze kuyakubali vile ambavyo yataweza kukuja yakiwa. Basi mpendwa, ndugu yangu, dada yangu, asubuhi ya leo ninakuhimiza hivi: toa macho yako kwa binadamu. Toa macho yako kwa binadamu. Anza kumwangalia Mwenyezi Mungu. Anza kumtumainia Mwenyezi Mungu. Na kamwe Mungu hatakuaibisha, Mungu hatakuacha, na Mungu atakuwa pamoja nawe kila wakati. Katika kila hali Mungu ataweza kuwa pamoja nawe na ataweza kukuangusha. Barikiwa sana kwa siku ya leo, tutafika hapo. Na tunapoendelea, mtumishi wa Mungu Pastor Simon Musyoka ataweza kutuombea na aweze kumalizia. Barikiwa sana na uwe na siku njema. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael kutoka kanisa la ABC ya Munyu. Bye bye.
Naam. Basi kama vile umeweza kusikia, mtumishi wa Mungu ameweza kutubariki sana siku ya leo, na zaidi ameweza kutuinua sana kwa ajili ya neno ambalo limeweza kuja na njia ya kipekee, mahali ambapo ameweza kutufunza kitabu kile cha Zaburi mlango wa 121. Ukitafakari maneno yale ambayo yaliweza kuzungumziwa pale, kwa kweli ni maneno ya kututia nguvu. Ati tunaona ya kwamba kuna kimbilio, tunaona ya kwamba kuna tegemeo, tumeona ya kwamba kunaye mmoja ambaye tunaweza kumgeukia na kumlilia na zaidi hata kumkabidhi shida zetu, naye ni Mungu tu. Sijui unapopitia katika majaribu tofauti tofauti, wewe unamgeukia nani? Sijui unapopitia katika hali ambazo sizo za kawaida, unapopitia katika kilio, kilio chako unamkabidhi nani? Kunaye mmoja tu ambaye mtumishi wa Mungu ameweza kutufunza kwa mapana na kwa marefu ya kwamba tunahitaji kumtegemea, naye ni Mungu tu. Maana wote wanaomtegemea Mungu hakika kunazo baraka nyingi sana. Lakini tusitegemee vitu vya dunia hii, tusitegemee mali zetu, tusitegemee wanadamu, maana tegemeo la wanadamu ni la muda tu mchache, lakini tegemeo lililo la kweli hakika liko mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Na kama vile neno limeweza kutuhakikishia ya kwamba kunao ulinzi mkubwa, Biblia imesema ya kwamba atatulinda tunapotoka, atatulinda tunaporudi. Hiyo inamaanisha ya kwamba kwa wale ambao wataweka tegemeo lao kwa Mungu, kuna security enough ambayo inafaa.
Basi Mungu akapate kukulinda katika familia yako, akapate kukulinda katika ndoa yako, akapate kukulinda katika kazi yako, akapate kukulinda katika shughuli zote ambazo utakuwa ukizitekeleza. Hakika ni neno la baraka sana, na tunamshukuru mtumishi wa Mungu. Bwana akapate kukubariki sana kwa ajili ya kutuinua na kwa ajili ya kutuelimisha. Basi tumefika kikomo cha kipindi chetu siku ya leo, siku ya Jumamosi, siku ya baraka. Ningelipenda nikapate kukuombea, na baada ya kukuombea, mpenzi mtazamaji, tutazidi kubarikiwa na wimbo tunapojiandaa kwa ajili ya kutoka na kuingia katika shughuli zetu za tofauti tofauti. Kwa wanasabato tunawatakia sabato njema, baraka za Bwana ziwe pamoja nanyi. Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru ni kwa ajili ya hakikisho tosha ambalo tunalipata kupitia kwa neno lako. Hakika hata tutazame wapi, hata tuweke tegemeo letu wapi, msaada wetu unaostahili, msaada wetu wa kweli unapatikana kwako tu. Wewe ndiwe ngome imara na wewe ndiwe kimbilio letu. Tunakuinulia macho yetu kwa maana tunahitaji kuona nguvu zako. Tunakuinulia macho yetu kwa maana tunahitaji kuona ukitenda mema katikati ya maisha yetu. Na ndiposa Bwana tunakuomba ili ukapate na kututembelea. Nikimwombea mtazamaji yule, Bwana ukapate na kumbariki, Bwana ukapate na kumuinua. Tazama yule aliye na shida, tazama yule aliye na kilio, tazama yule anayepitia changamoto nyingi, Bwana ukaweze kumtembelea na njia yako ya kipekee. Nikikabidhi shughuli zote mikononi mwako, ili Bwana tukapate kuona nguvu zako na dhihirisho tosha katikati ya maisha yetu ya kwamba hakika wewe unatupenda. Tunazidi kuomba ulinzi wako uwe pamoja nasi, na zaidi siku yote tujikabidhi mikononi mwako kwa ajili ya shughuli zote ambazo tutakaenda na kuzitekeleza. Bwana tunakuomba ukapate kuwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya kibali ambacho umetujalia cha kusikia neno lako. Ukalibariki neno lako, ukambariki na hata mtumishi wako kwa ajili ya kuendelea na kulisha watu wako kupitia kwa neno lako. Asante Bwana, ukaimarike. Asante Bwana, ukatukuke, kwa maana unastahili kupokea sifa zote. Na ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Basi mpenzi mtazamaji, Bwana akubariki sana, Bwana awe nawe. Ni mimi wako mtumishi Simon Musyoka, mchungaji katika kanisa la ABC Bomani. Amina, amina, amina.